Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu ninakutukuza Bwana Yesu, ninakuinua asubuhi ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya wema wa fadhili zako. Mkono wako umekuwa mkono wa ajabu sana kwetu. Tumeona fadhili zako, tumeona nguvu zako, tumeona uweza wako wa ajabu. Rikanda ramando sika ya bokoria. Rosikanda rimanda ikamanda rika yando sika rabosi risikayanda ronda rika yama zindari kayando sika baba sika. Oh my Jesus, my Jesus, my Jesus, my glory. Rikabosika. We glorify your name, Jesus. Rikanda ramasikata. Roshika baba sinda rikamando rikabasikata. Ungana pamoja na mimi asubuhi ya leo. Mwambie Baba asante. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Asante Baba yangu, asante Baba yangu. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mfalme wa wafalme. Asante Bwana wa mabwana. Ni wewe unastahili kuinuliwa na kutukuzwa. Ni wewe unastahili heshima na enzi. Ni wewe unastahili kutukuzwa na kuinuliwa. Mashika baba sikandara. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Kama ndio unawasha TV yako sahihi, anaongea na wewe ni Prophet Thadeo, na nichukue nafasi kuomba usubscribe channel hii uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na majira ya usiku. Lakini ni muhimu sana popote pale ulipo unapotufuatilia uweze kusimama na kucopy link hii na uweze kuishare kwa magroups, kwa status, kwa Facebook. Share, hakikisha unawafikia watu angalau 200 kwa siku wanaoendelea kufunguliwa na kupata maombi haya. Na kumbuka utakuwa umefanya kazi ya Mungu. Peleka kwa rafiki na jamaa, atakushukuru, atasema kwa maombi yale yalinifungua na nimepona kabisa, na itakuwa ni utukufu kwa Bwana. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Fanya kazi ya Mungu na Mungu atakubariki sana. Unapofuatilia maombi haya, inawezekana unakutana na changamoto kadhaa. Ni kuombe popote pale unaponisikiliza, tumia namba ya WhatsApp iko hapo juu ya 0679645759. Tumia ujumbe wako, unapitia changamoto gani, tuweze kusimama pamoja kuomba. Lakini pia unaweza kuomba kuingiza kwenye group la maombi maalum kabisa la WhatsApp ambalo watu wengi wanaendelea kushuhudia vile Yesu anaendelea kuwaponya, kuwafungua na kuwaweka huru. Na wewe tuma ujumbe wako, unahitaji kujiunga na WhatsApp, basi kuunga kwenye group la maombi, na wewe utaona ni baraka nyingi sana kwa Bwana. Ni muhimu sana unapofuatilia maombi yajiunganishe na sadaka yako, kwa sababu kupitia sadaka yako ndio mlango wa wewe kuinuka, ndio mlango wa wewe kufanikiwa. Anamwambia Kornelio, Bwana, maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Usiingie kwenye mtego wa kuomba bila kutoa sadaka, kwa sababu adui haogopi maombi. Adui anaogopa mtu anayeomba na anayetoa sadaka. Mungu atakubariki sana ukifanya kazi hiyo kupitia namba ya simu ya 0756934903. Majina yako hapo juu na utauona mkono wa Mungu. Tunayo kazi kubwa sana ya project ya kuhakikisha injili hii inafikia maelfu ya watu kupitia project kubwa ya kununua vyombo vya huduma. Unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao umebeba mzigo mkubwa sana. Naamini ni wewe Mungu amekusudia kulifikisha ili kusudi kwa watu wengi, kwa maelfu ya watu. Baadaye utasikia tangazo, lakini unaweza kujoin kwa sadaka yako na ikabeba kazi kubwa sana ya kufikisha injili kwa maelfu ya watu. Pia ni muhimu nikukumbushe kwamba tumeanza maombi ya kufunga na leo ni siku ya kufunga. Kwa hiyo kama ulikuwa hujajiandaa kufunga, basi hakikisha asubuhi unafunga na mpaka saa 12 jioni, na tunakutana hapa live saa 4 kamili usiku. Ni muhimu sana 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 popote pale ambapo unasikiliza kuweza kujoin pamoja na maombi makubwa ambayo yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10. Ni maombi ya kufunga na Mungu atakubariki sana. Tunacho kichwa cha kivita, kichwa cha kivita.
Kumbuka, maombi mengi nayorusha mimi ni maombi ya kivita, na mimi ni mtu wa vita. Tunasema Bwana waangamize, Bwana waangamize. Daudi aliomba maombi, lakini miongoni mwa maombi aliomba Daudi ilikuwa ni maombi ya kivita. Na nataka nikwambie kwa nini tunaomba maombi ya kivita mara kwa mara. Kwa sababu maadui zetu siku zote wanatuwazia sisi mabaya. Maadui zako wanatamani ufeli ili wacheke. Maadui zako wanatamani uharibikiwe. Maadui zako wanatamani mambo yako yafe. Wengine wanataka kukuua. Maadui zako wanatamani wakumalize. Sasa mimi wanasema hivi, wamalize kabla hawajakumaliza. Naomba nirudie tena. Wamalize kabla hawajafanyaje? Hawajakumaliza. Yani wawai kabla hawajakuwahi. Wakikuwahi wamekumaliza. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa vita kila siku asubuhi. Uwe ni mtu wa nini? Uwe ni mtu wa vita. Anasema Bwana nakushukuru kwa sababu unaifundisha mikono yangu kufanyaje? Kupigana vita. Kama wewe sio mtu wa vita, hautaona matokeo na mafanikio. Ndio maana nakwambia hivyo. Sasa twende kusoma wote Zaburi 143. Fuatana na mimi Zaburi 143 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Zaburi 143 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Biblia inasema, Ee Bwana uniponye na adui zangu, nimekukimbilia wewe unifiche. Daudi anaomba kufichwa katikati ya maadui, usilete mchezo. Anasema unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema iniongoze kwenye nchi sawa. Mstari wa 11. Ee Bwana uniuishe kwa ajili ya jina lako, kwa haki yako unitoe roho yangu, uitoe roho yangu taabuni. Umeona? Anasema kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu. Umeelewa? Utawakatilia mbali adui zangu. Nirudie tena. Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu. Na anasema hivi, na kuwaangamiza wote wanitesao, kwa maana mimi ni mtumishi wako. Kuwaangamiza wote wanitesao. Sijajua unanielewa? Kuwaangamiza wote wanitesao. Na mimi ni maombi yangu, na mimi ni maombi yako. Wale wanaokutesa waangamie kwa jina la Yesu. Wanaokutesa, nasema asubuhi ya leo waangamie. Ninaongea na mtu mmoja ambaye umeteswa miaka mingi na mateso haya yaishi. Kwenye huduma hii miaka 18 ya huduma nimekutana na vitu vingi sana. Kuna watu ambao wanawatesa wengine kwa viwango vya ajabu sana. Mama mmoja ambaye alikuwa anateseka akiwa na kansa ya miaka mingi sana, na alikuwa na kansa ya jino. Walimwambia mdomo wake una kansa, mdomo wake una kansa, na jino likawa amekuwa kana uvimbe mkubwa sana, ambao uvimbe ulikuwa mpaka inafika mahali, kwa hiyo hawezi kukaa na watu na anavyonuka, na amejaa upande mmoja wa kushoto kumejaa kitu kama lifurushi, kama limefungwa lifurushi likubwa sana. Na wakati wamempeleka Muhimbili na wakamrudisha kwamba amemaliza mionzi na arudi nyumbani ili ni kama kujiandaa kufa, kwa sababu madaktari hawakuona dawa tena. Na alipofika akawa anasikiliza redio, na wakambeba wakamleta kanisani. Na wakati amefika kanisani, niko naendesha kongamano kubwa sana. Yule mama alianza kupiga kelele akiwa mbali, na watu wakawa wanashangaa anapiga kelele. Na alipoanguka tu chini ghafla alianza kutapika. Na alipokuwa anatapika kule, kumbe kwenye meno Wameweka funza wengi sana, na funza ni mafunza makubwa kabisa, na madamu makubwa yakaanza kumwagika, na meno saa ile alimwaga zaidi ya lita 1.5 ya usaha, mtu ambaye ameteseka miaka zaidi ya 8. Na baada ya hapo yule mwanamke akakaa kwa kambi ya maombi, baadaye akarudi akiwa amerudi hospitali na kansa wanasema haipo, imeondoka kabisa, na mwanamke mpaka leo ni mzima. Na alipofika nyumbani alikutana, wakati ametoka kwa maombi anafika nyumbani akakutana na mama. Mama mmoja anamwambia ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa kwa maombi. Akasema mimi ndio nimekuloga, ninaomba unisamee. Mama akarudi akasema sasa huyu mtu ni nini inakuwa? Na baadaye akamwambia akumbe unaendelea kwenda kwa maombi, kwa hiyo nitakuonyesha kazi. Tuliingia kwenye maombi mazito sana. Mama akasema huyu mtu anaanguke, na akapigwa na radi afe. Wakati mvua ilikuwa inanyesha, mama yule radi ilishuka kweli ilimuondoa. Ujue kuna vitu vingine unaweza usione kama ni vya kawaida. Kuna watu ambao wanakutesa na wewe hujui. Si maadui yako nao wapigwe radi sasa waanguke. Kuna watu wanakutesa leo huna kazi, ni kwa sababu kuna walioandaa kukutesa. Kuna watu wanakutesa una biashara lakini uzi, lakini wameshakutesa. Umeona? Kuna watu leo wanateseka na magonjwa na hawajui ya magonjwa ni nini. Wanahangaika na magonjwa, ni magonjwa, ni magonjwa, ni magonjwa, asubuhi ni magonjwa, jioni magonjwa, kila siku ni magonjwa. Sasa kwa nini wasiangamie wanaokutesa katika jina la Yesu? Unapigana vita, vita haiishi, ni madeni, madeni, ni madeni, madeni, unalipa madeni yaishi, kumbe madeni watu wameamua kukutesa kwenye madeni. Umeelewa? Ili wakutese tu. Kuna watu wanakutesa ili wewe usizae, na wameshakutesa, imeshafika mwisho. Nasema waangamie kwa jina la Yesu. Kuna watu wanakutesa usiolewe, yaani wameshakufunga, nasema binti atateseka tu na hataolewa. Kuna watu wanakutesa nakwambia huyu hatakuja kuzaa hata siku moja, aendelee kuteseka tu. Ninatangaza asubuhi ya leo, lazima uwe na hasira. Yoyote aliyekutesa apigwe na radi kwa jina la Yesu Kristo. Shandarama kotisaka. Kuna mtu mmoja anatamani kuomba kuwaua watesi, kila wanaokutesa waangamize katika jina la Yesu Kristo. Naomba asubuhi ya leo vitu vyako haviendi, tunaenda kuwatoa nao kutesa, waangamie kwa jina la Yesu Kristo. Kama Daudi aliomba waangamie, na mimi ni maombi yangu waangamie kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu, kila anayenitesa, anayetesa maisha yangu, anayetesa ofisi yangu, anayetesa mwili wangu, anayetesa biashara zangu, anayetesa kipato changu, anayetesa hatima yangu, leo kwa jina la Yesu Kristo aangamie kwa moto na kwa radi, angamie kwa moto na radi kwa jina la Yesu Kristo. Rikababa santa rabashika rosha karabasika. Leo ninatangaza kwa damu ya Yesu Kristo, anza kuomba we mama, anza kuomba we baba, anza kuomba we kijana, anza kuomba we binti, wanaoangamiza maisha yako leo kwa jina la Yesu Kristo waangamie. Rika baba santa rosha tarabasha rasidarika materesi rosha kababa rika baba baba. Natuma moto, moto wa Roho Mtakatifu, oangamize, oangamize, oangamize. Ramando rikaba rashatara rikataraba risantaraba raporikaya ransantara rindase rataraba rashikari rentereresa ratarabu rikataraba. Waangamie, waangamie, waangamie. Mashika baba ratese rataraba baba baba shantariko rianterese ratasata rikayanta roshatatata. Ayayayaya, watoeshe walio njiani, waliokaa kwenye njia ya mafanikio, waliokaa kwenye njia ya neema, waliokaa kwenye njia ya kuinuliwa, waliokaa kwenye njia ya kufanikiwa, leo kwa jina la Yesu. Rabosata rikayanta antarababa rikate Baba, na watoa, na watoa, waangamie kwa moto. Waachie ndoa yako, waachie watoto wako, waachie kazi yako, waachie biashara zako, waachie mafanikio yako, waachie ndoto zako, waachie mafanikio yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto, ninawasha moto hao walioroga ndoa yako, waliologa kazi yako, waliologa mafanikio yako, waliologa afya yako, leo washike moto, washike moto, washike moto, waangamie wote, washike moto, washike moto. Shabakatesi ritasata rashikababa rashikababa porikata rantarika. Achia, achia mama huyo, achia baba huyo, achia kijana huyo, achia binti huyo kwa damu ya Yesu. Rika baba baba, naisafisha njia yako asubuhi ya leo, naisafisha njia yako, ewe njia ya kufanikiwa. Rosantara rantarika resete roshanta rikababa randosata rikababa shababa rianda sika resheterere ratasata mantoriamas rikayanta, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Waangamie wote, wafe wote katika jina la Yesu Kristo. Oh my Jesus, wakati unaendelea kuomba, ninaona mtu mmoja ambaye anasikia ndani yake una msukumo, unasikia ndani yako una msukumo. Walienda kukuangamiza, hawakwenda mikono mitupu, walikwenda na sadaka na wakasema tunamwangamiza. Nataka na wewe saa hii uchukue sadaka yako, umwambie Bwana Yesu, kama walienda kuniroga, walienda kwa waganga, walibeba sadaka ili wakuangamize. Kuna watu walienda kwa wachawi ili wakuangamize. Nataka nikwambie hivi, na wewe chukua sadaka yako saa hii, ile ambayo unasikia ndani yako unasukumwa. Usitoe sadaka kwa sababu unataka kutoa sadaka. No, toa sadaka kwa sababu una msukumo mkubwa, na usitoe sadaka kwa sababu unatoa sadaka. Hapana, chukua hatua kubwa, chukua sadaka yako nzuri, mwambie Baba, yoyote aliyekaa mbele yangu anataka kuniangamiza, aangamie yeye kwa jina la Yesu Kristo. Anayetaka wewe ufe, afe yeye. Kamata hiyo sadaka, inua hiyo sadaka, sema Bwana Yesu, nimegusa sadaka hii leo, natangaza katika jina la Yesu, kila maangamizi niliyotumiwa mimi na kazi yangu, mimi na watoto wangu, mimi na uchumi wangu, mimi na hatima yangu, asubuhi ya leo na waangamiza wote katika jina la Yesu Kristo. Waangamie wote, wasiinuke kabisa. Na sadaka hii ninaisimamisha kwenye madhabahu initetee siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninapokea baraka asubuhi ya leo, ninaenda kufanikiwa, ninaenda kuinuliwa, ninaenda kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema amina. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombe sana uwe partner wetu. Nasikia tangazo hili na sikia kile Mungu anakusukuma na ukifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naomba nikutajie namba ya sadaka, ni namba ya Vodacom ya 0756 934 903, na kama uko nje ya nchi anza +255 na sadaka yako itafika. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema, nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu Shilingi 700,000 za Kitanzania. STL transmitter rinki inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania. Transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.